Nimefikia japo nimecheza mechi chache, lakini nilichokuwa na malengo nacho nimefikia, na bado nimeendelea kupambana, nimezidi kuonyesha, mwalimu kaniamini na mimi nimeonyesha uwezo wangu. Nafikiri tuombe Mungu, tuwezi kujua mbeleni itakuwaje.
Kwa namna yako wewe kama mchezaji una furaha?
Mimi na furaha, na ndio maana unaona mara nyingi ninapokuwa na mwenzangu anacheza mimi pia nafurahi, kwa sababu tunachokitafuta kwanza ni kitu cha timu na baadaye umoja wetu si ndio unaotusaidia mpaka unaona tuna perform.
Tuzungumzie John Raphael Bocco, hatimaye amemvua ule uking Meddie Kagere msimu miwili akiwa mfungaji bora. Leo John Bocco anaibuka mfungaji bora kidogo tu.
Wote ni wachezaji wazuri, nafikiri ilikuwa ni nafasi tu. Kuna mwingine kacheza mechi chache, mwingine kacheza mechi nyingi, lakini mtu anaye kila striker anayepata nafasi anafunga. Unaona Bocco alikaa muda mrefu nje, lakini mwisho wa siku amerudi, amefunga. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni muda tu wa nafasi na mwalimu anayetaka striker yote kumtumia.
Asante sana.
Tunasema kwamba msimu huu na misimu iliyopita ugumu ulikuwa wapi kama golikipa?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kila timu ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kupambana, na unaona mechi, kila mtu anapoenda na matokeo uwanjani, mwisho wa siku unakuja unakuta tofauti. Na ndio maana kuna mechi zingine sisi zilikuwa ngumu, na unaona mpaka tunafika huku ni kwa sababu ya umoja wetu pamoja na mwalimu wetu na viongozi wetu.
Okay, nyinyi kama wachezaji mchezo leo umeisha. Kinachofuata ni fainali Kigoma dhidi ya Yanga. Mchezo kama huo wachezaji kwenye kambini huko mnauchukulia vipi?
Huwa tunachukulia mchezo ni kawaida, tunaona kawaida, lakini tunapofika muda wa kupambana unakuwa ni mgumu, na kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo, kwa sababu mechi yenyewe ni mechi moja tu ya fainali. Kwa hiyo sisi huwa manake kuanzia leo, kuanzia kesho na kuendelea, tayari tunaweka fikra zetu kwenye mechi ya fainali na tutapambana mpaka mwisho, na mwisho wa siku Mungu akijalia tutachukua ubingwa.
Okay, mashabiki wanajiuliza Beno vipi, bado ataendelea kusalia Simba?
Hilo siwezi kuongelea kwa sasa, nafikiri baada ya kumaliza mechi ya fainali itajulikana.